Hello, naitwa Judy na nashukuru Mungu sana kwa kunipa fursa hii kuongea na wewe. Sauti za wanadamu ni za kuvunja moyo, na hilo ndilo ningetaka tuzungumzie kwa dakika chache tu kwamba sauti za wanadamu ni za kuvunja moyo. Bartimayo alikuwa amezoewa mahali alikuwa anapita, alikuwa amekaa akiomba msaada kila dakika, kila saa. Hata aliposikia Yesu anapita akapaza sauti yake, maana alikuwa amechoshwa na hali yake. Wanafunzi wa Yesu ndio walimwambia, nyamaza, unapiga kelele. Lakini Bartimayo akazidi kupaza sauti kwa sababu alikuwa amechoshwa na hali yake. Mpaka Yesu alipomsikia na kugeuka nyuma, ndiposa akamuita. Nao wanafunzi wale wale walimwambia, nyamaza, unapiga kelele. Ndio walimwambia, jipe moyo, Yesu anakuita. Sauti za wanadamu ni za kuvunja moyo. Mpaka wakati utachoshwa na hali yako, ndivyo utakavyoamua kufumba masikio yako ya nje. Wakati wote uko karibu na watesi wako, ufungue masikio yako ya ndani, usikie jinsi Mungu anavyotaka na jinsi Mungu anavyonena na maisha yako. Barikiwa mpendwa. Shalom.